Ipo hivi, siku zote unapokuwa star na ukaamua kuingia kwenye relationship, yani kwenye mahusiano ya kimapenzi na mtu ambaye ni star kama wewe, na mkaamua kwamba mapenzi yenu myafichwa, ni ngumu sana kutokana na kwamba nyie ni public figure, na hivyo siku moja tu mtanaswa. Hiki ndicho ambacho kwa sasa kinaendelea kati ya Omah Lay, msanii kutokea nchini Nigeria ambaye ni kwa muda sasa yupo nchini Kenya mara baada ya kufanya performance mwezi huu tarehe 1, na pia amekuwa akihusishwa kwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na msanii mwimbaji kutokea nchini Kenya mrembo Tanasha Donna. Utakumbuka kuna moja ya video ambayo miezi kadhaa iliyopita ilionyesha wawili hawa wakiwa pamoja kama wanakula happy, na Tanasha Donna alikuwa ameshow love kipindi ambacho Omah Lay alikuwa akifanya performance huko South Sudan, na mara baada ya hapo ndipo akaonekana pamoja na hicho kipande cha video kikawa kimevuja sana kwenye mitandao ya kijamii, na hapo ndipo akaanza kuhusishwa kwamba wawili hawa ni wapenzi. Tarehe 31, kipindi ambacho Omah Lay alikuwa ametua nchini Kenya kwa ajili ya shughuli za kimuziki, alifanya press na waandishi wakawa wanamuuliza maswali mbalimbali ikiwemo hili kwamba kuhusishwa yeye kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na Tanasha Donna, na ile akalikana na kusema kwa sasa yeye yupo single, hayupo kwenye mahusiano yoyote, na pia ni tofauti na vile ambavyo alikuwa ametania hapo mwanzo kwamba kuna mrembo kutokea nchini Kenya yupo naye kwenye mahusiano, so hivyo yupo single. Hivyo ndivyo ambavyo aliwajibu waandishi wa habari. And Novemba mosi alifanya performance, na kwa sasa msanii huyu bado yupo nchini Kenya kwa Mombasa na kula happy. Kuna hizi video ambazo alizishare kupitia kwenye Insta story yake ikimuonesha kama akiwa nje ya juu ya hoteli, hapo kana anachukua view ya nje kama unavyoona hapa. Hizi ni videos ambazo Omah Lay alizishare kwenye ukurasa wake wa Instagram on Insta story, lakini pia Tanasha Donna kwenye same location akashare picha hizi, ni kama mida jioni hivi kwenye location pia ambayo inadaiwa Omah Lay alikuwa hapo, so ikaanza kuzua maswali, watu wakawa na connect dot ya kwamba huenda wawili hawa wakawa kwenye hoteli moja. Sasa kupitia kwenye mtandao mkubwa nchini Kenya wa kiburudani ambao unahusika kutoa habari mbalimbali za mastaa kutokea nchini Kenya na nje ya Kenya, Nairobi Gossip wameweza kushare picha hii ambayo imenaswa ikimuonesha Omah Lay pamoja na Tanasha Donna na timu ya watu wengine wakionekana pamoja wakipata chakula kama unavyoona kupitia kwenye picha hii, na vyanzo vya ndani vinadai ya kwamba wawili hawa, yani Tanasha Donna pamoja na Omah Lay, wako Mombasa kwenye vacation takriban siku ya 4, wapo pamoja kwenye hoteli moja. Na kama nilivyokuambia, siku zote mapenzi ya mastaa ni ngumu sana kufichika, so huenda siku moja Tanasha Donna pamoja na Omah Lay wakaja kututhibitishia kwamba wao ni wapenzi, tofauti na hivi kwa sasa ambavyo wanajificha mpaka wanakuwa na naswa kisirisiri kama hivi kupitia picha hii unavyoona hapa. Pembeni huyo ni Tanasha Donna na kule mwisho aliyevalia kofia huyo ni Omah Lay, msanii huyo kutokea nchini Nigeria. Ukumbuke pia Tanasha Donna mara baada ya kuachana Diamond Platnumz na kupata mtoto mmoja, hakuwahi kumweka wazi mtu ambaye ana hook up naye kimapenzi, na ukaribu wa wawili hao kwa sasa umekuwa ukiaminika kabisa wawili hao wapo kwenye mahusiano. Uone kipi cha kusema juu ya hiki ambacho kinaendelea kwa sasa kati ya Tanasha Donna pamoja na Omah Lay? Shusha comment yako kibepari na kila kitu kiwe safi, utadhani sufu ya Mwanza. Mimi ni Jen Man, hii hapa ni SNS.